Kuuawa kwa baba wa familia hiyo huku mkewe na wanawe wakiachwa wakiwa hali mahututi. Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Jamaa na marafiki wenye huzuni walifika katika boma la mwenda zake Lawrence mwenye umri wa miaka 42 aliyefariki kutokana na majeraha aliyopata baada ya kushambuliwa na genge nyumbani mwake. Ni shambulio ambalo limewacha wakazi katika kijiji hiki na kaunti nzima ya Kericho kwa hofu na mshtuko.
Na watoto watatu kwa nyumba. Lawrence alikuwa amekatwa katwa kichwa na alikuwa amelala akiangalia juu, na vile niliangalia vile kichwa ilikatwa kabisa kiwango ambacho hata macho haikuwa inaonekana.
Familia hiyo ilishambuliwa Jumatano usiku na mbali na kuuawa kwa baba mwenye nyumba, mkewe na binti zake wawili wako katika hali mahututi hospitalini. Hii leo waziri wa kawi Charles Keter aliyekuwa ziarani katika kaunti hiyo alitembelea boma hilo akiandamana na makachero wa kitengo maalum cha upelelezi cha Flying Squad wanaoendesha uchunguzi kuhusu mauaji hayo ya kinyama.
Hiyo ni first team wameingia na wako na timu yao, na mimi naomba nyinyi wakaaji wa sehemu hii msaidie hawa na wao wa security wetu wa Kericho pia. Watakuwa hapa mpaka wamalize kazi yao. Mkiona mchana usiku watakuja hapa, watakuja kwa vijiji.
Waziri Keter alipokuwa akitoa rambirambi zake kwa familia hiyo, wakazi walikuwa wanachukua sheria mikononi kilomita chache kutoka katika boma hilo ambapo waliwapiga na kuwaua washukiwa wawili. Wawili hao waliuawa kwa kupigwa kitutu kwa mawe na wakaazi waliokuwa na hasira. Inadaiwa washukiwa walitoa habari muhimu kabla ya kukata roho.
Tulipata habari ya kwamba wahalifu wameshikwa upande wa Kiptule, wenye inaonekana walishirikiana kwa uhalifu upande huu wa Kipchimchim.
The suspects involved in this incident are well-known criminals who have been on the run.
Na nasikia mwenye ameuawa anatoka hapa kijiji, si ndio? Na alikuwa ameshikwa, he was on probation.
Inasemekana wahalifu walimtuma mwanamke alidai anaomba sehemu ya malazi kwa usiku mmoja, na alipofunguliwa mlango na familia hiyo, wengine wakaingia na kuwavamia kwa panga na vifaa butu, baadhi yao wakiwa usingizini. Sio mara ya kwanza mauaji ya aina hiyo yametekelezwa katika kaunti ya Kericho. Miezi michache iliyopita, mwalimu na mkewe waliuawa kwa namna sawa na hiyo. Sasa wakazi na viongozi wao wanataka hatua kuchukuliwa ili wahalifu waadhibiwe. Brenda Wanga, NTV.
Naam, hakika kisa cha kutamausha hapo. Na mtazamaji, tukirejelea taarifa tuliyodokeza hapo awali ni kuwa gavana wa Migori Okoth Obado atasalia rumande kwa siku 12 zaidi huku akisubiri uamuzi wa mahakama kuhusiana na ombi lake kutaka kuachiliwa kwa dhamana katika kesi ambayo inamhusisha na mauaji ya Sharon Otieno.
Jaji Jesse Lesiit alifanya uamuzi huo baada ya kusikiza maombi ya upande wa utetezi.
Gavana wa Migori Okoth Obado atasalia kizuizini hadi Oktoba 24 wakati atarejea kotini kusikiza uamuzi wa Mahakama Kuu kuhusu ombi lake. Gavana Obado, msaidizi wake wa kibinafsi Michael Juma Oyamo na karani wa bunge la kaunti ya Migori Caspar Obiero wanakabiliwa na mashtaka ya madai ya kumuua aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo Sharon Otieno mwezi Septemba. Awali wiki hii Mahakama Kuu ya Nairobi iliruhusu upande wa mashtaka kujumuisha pamoja kesi za watatu hao. Obado amekuwa rumande kwa wiki 3 sasa. Jaji Jesse Lesiit alisikiza hoja za mawakili wa washukiwa, wale wa upande wa mashtaka na wadau wengine wenye uhusiano na kesi hiyo. Mawakili wa Obado walidai kuwa mteja wao hakutajwa popote kwenye hati za mashtaka na hivyo hafai kunyimwa dhamana. Kwa muda ambao gavana Obado amekaa katika gereza la Viwandani, ameugua kiasi cha kulazwa hospitalini Kenyatta. Hayo yakijiri, chama cha wanawake mawakili cha Kenya na mamake Sharon wamewasilisha ombi kotini kutaka washukiwe kusalia kizuizini hadi kesi ikamilike. Rose Wangoi, NTV.
Mwanahabari Jackie Maribe sasa anaweza kushtakiwa kwa mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani baada ya uchunguzi kuonyesha kuwa yuko timamu kiakili. Wakili wa Maribe, Katwa Kigen, anasema kulingana na uchunguzi uliofanywa, mteja wake yuko imara kiakili.
Jaji Jesse Lesit alikuwa ameamuru Jackie akaguliwe uzima wa akili ili kubaini iwapo yuko timamu kufunguliwa mashtaka. Kulingana na matokeo hayo, Maribe na mshukiwa mwenzake Irungu sasa wanaweza kujibu mashtaka mahakamani siku ya Jumatatu. Wawili hao, Maribe na Irungu, wanakabiliwa na mashtaka ya madai ya kumuua Monica Kimani mnamo Septemba, na ithibati kuwa Maribe ama yuko katika hali sawa inatolewa siku moja baada ya mshukiwa mwingine watatu Brian Kasaine kuachiliwa huru na mahakama ya Kiambu japo kwa masharti. Na mmiliki pamoja na meneja wa basi lililoua watu 36 Jumatano asubuhi atasalia korokoroni kwa siku 11 zijazo. Hii ni baada ya upande wa mashtaka kuomba muda zaidi kukamilisha uchunguzi wao kabla ya Cleophas Shimanyula na Bernard Ishihundu kushtakiwa halisi.
Akitoa uamuzi wake, hakimu mkuu katika mahakama ya Molo Samuel Wahome alisema upande wa mashtaka ulitoa sababu za kutosha za kuzuiliwa kwa Shimanyula na Ishundu. Mpelelezi wa kesi hii Festus Ondieki aliambia mahakama kwamba kabla wawili hao kufunguliwa mashtaka, alitaka kwanza kuwasiliana na familia zilizopoteza wapendwa wao. Wawili hao watafikishwa mahakamani Temba Oktoba 22.
Na mtazamaji, waliopoteza maisha katika ajali hiyo ni 56. Tukivuka mipaka sasa, takriban watu 40 wameripotiwa kufariki kufuatia mafuriko na maporomoko ya ardhi ambayo yalitokea Uganda Mashariki kufuatia mvua kubwa ambayo inanyesha. Mto ulivunja kingo zake na kusababisha maporomoko ya ardhi ambayo yalisababisha vifo vya makumi ya watu.
Mafuriko yamesomba nyumba, mali na watu hata watu na mifugo. Inahofiwa kuwa idadi ya wafu inaweza kuongezeka kwani shirika la Msalaba Mwekundu nchini Uganda linaendelea na shughuli ya uokozi. Maporomoko ya ardhi yamekuwa yakitokea katika eneo mara kwa mara. Aidha, imebainika kuwa sehemu iliyoathirika na udongo wenye rutuba nyingi kwa ajili ya kilimo, hali inayovutia watu wengi kuishi hapo. Mwaka 2010 watu 300 walifariki kufuatia maporomoko ya ardhi katika eneo hilo.
Na tuendelee kusonga mbele mtazamaji, ni kuwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi bewa la Mombasa wameandamana hii leo kulalamikia kisa cha kuuawa kwa mwenzao na watu wanaodhaniwa kuwa wezi wa bodaboda.
Kwa hizi na taarifa zaidi kwa mkusanyiko wa majimbo. Mwanaume mmoja amejitoa uhai mapema hii leo asubuhi kwa kujirusha kwenye kisima katika mtaa wa Premier viungani mwa mji wa Kitale kufuatia madai ya utumizi wa madawa ya kulevya. Kwa mujibu wa kaimu chifu wa Matisi Susan Wanyama, mwanaume huyo kwa jina Derrick Nganye amekuwa mraibu wa madawa ya kulevya na amekuwa mtovu wa nidhamu. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi Bewa la Mombasa waliandamana leo kulalamikia ongezeko la visa vya watu kuchukua sheria mikononi mwao. Hatua hiyo imejiri baada ya mwanafunzi wa chuo hicho Samuel Odemba kuuawa na watu wanaodaiwa kuwa ni waendeshaji bodaboda katika eneo la Mtopanga, kaunti ya Mombasa. Odemba aliuawa kimakosa baada ya kudhaniwa kuwa alikuwa mwizi.
Njia yetu ile yatakana kweli.
Wakazi wa Taita Taveta wakiongozwa na viongozi wao wameupinga mradi wa ujenzi wa chuo kikuu cha ugenini unaohitaji ardhi ya ekari 1500 kutoka kwa jamii hiyo. Wasimamizi wa mradi huo wametuhumiwa kwa madai kuandaa mkutano usiku na kuwashawishi baadhi ya wakazi kisirisiri ili kuwauzia ardhi yao kabla ya kuwahusisha wakazi wote na viongozi wa eneo hilo. Licha ya kutaka wawekezaji kuwekeza, Gavana Granton Samboja amesema kuwa hatawaruhusu wawekezaji hao wa ugenini kuanzisha mradi huo. Polisi katika eneo la Thika Mashariki wamekamata madaktari wawili bandia wa mifugo ambao wanadaiwa kutapeli wafugaji kwa muda katika kijiji cha Gatunyaga. Inadaiwa wawili hao wamekuwa wakitembea na stakabadhi bandia na kupokea malipo kutoka kwa wakulima baada ya kudunga mbuzi na ng'ombe wao sindano. Washukiwa hao Esther Wamboi Nzioka na Joel Mwangi Karanja walikuwa wanatumia majina bandia na walikuwa na dawa za mifugo pamoja na vifaa vingine vinavyotumika kutoa tiba kwa mifugo. Msichana wa miaka 7 amenajisiwa na mwanaume wa miaka 50 katika kitongoji cha Chepkenoi Kuresoi Kaskazini. Inasemekana msichana alinajisiwa alipoachwa na mamake nyumbani peke yake. Inasemekana msichana huyo ana matatizo ya kiakili.
Kwa usaidizi wa polisi na wazee wa kijiji, mshukiwa sasa ametiwa mbaroni baada ya kutafutwa alikokuwa mafichoni. Na kwenye taarifa inayofungamana na masuala ya siasa ni kuwa wabunge kadhaa wakiwemo kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula na mwenzake wa Kiminini Chris Wamalwa wamekariri kuwa sharti mchakato wa marekebisho ya katiba uzingatia haki za wananchi na sio wanasiasa.
Aidha, baadhi ya wabunge wanasema kwamba huu ndio wakati mwafaka wa kutekeleza marekebisho ya katiba, kwani Rais Kenyatta anakamilisha muhula wake na kamwe hatazuia katiba kubadilishwa.
There's no president who will accept to change the constitution when his term is still ongoing. So this is the right time.
We have so many social issues to deal with. If we have money for a referendum, please let's channel it towards something that will actually help develop this country so people can be happy. Because I'll tell you one thing, there will be a zero or low turnout for referendum because right now people are not in the mood for an election. People are in the mood for development, for sustenance, for the ability to look after their families. So let us actually stop this conversation about 2022, the referendum. Let's get to work.
Referendum lazima tuangalie hii katiba. We must do a proper audit. Ndio tujue katika hii katiba ni wapi tunabadilisha na wapi inaendelea.
We want the change of the constitution to be for you, the people, not for leaders who want to resurrect themselves politically. Sawa sawa. Hiyo ndio msimamo yangu na nitaendelea kusema hivi.
Tutaweka mambo ya migawanyiko kando, tushirikiane, tuwe timu moja ya maendeleo ili tuhakikishe kwamba Kenya hii inabadilika, kwa sababu mambo ya uchaguzi itaamuliwa wananchi watakapoona kazi ile tunafanya.
Na mtazamaji, ndivyo hivyo baadhi ya kauli za viongozi mbalimbali kuhusiana na swala hili la kura ya maamuzi. Naamini ulipo una mtazamo wako, lakini yote haya mtazamaji, tunaenda mapumzikoni, tukirejea ni mengi zaidi, usiondoke.
We have to get in shape in 2018. We, Eric, imebaki gapi?
2 kilometers.
Au. Anyway, I can still monitor my business as I work out. Kuna live stream, kuna news, kuna music. Eric, tell them why.
It's because I have fiber 4G MiFi.
Imebaki gapi?
Sasa imebakia 1.9 kilometers.
Ema, Tongo, I don't pay you to just post there. Pada hapa umalizie hizo kilomita 2. Who wants to go to a gym with no connection? Come on. Get a fiber MiFi today.
Kenyatta amewataka wenyekiti wa tume za kikatiba na zile huru nchini kutekeleza majukumu yao ipasavyo ili kuisaidia afisi yake kuwahudumia Wakenya. Rais alisema hayo alipofungua rasmi kongamano la 7 la kila mwaka la mwenyekiti wa tume huru nchini katika mji wa Meru.
Kongamano hilo lililoanza siku ya Jumatano linalenga kujadili hatua zilizopigwa na tume hizo tangu kupitishwa kwa katiba mwaka 2010. Rais aidha amezirai tume hizo kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia katiba, na rais aidha vilevile amesema kwamba wanasiasa wanafaa kusitisha siasa za mwaka 2022 na badala yake kuwahudumia Wakenya.
I urge you to join me and the people of Kenya in demanding and enforcing unshakable fidelity to the law, to integrity, and to the public good. Indeed, I challenge you, the Chapter 15 institutions, to maintain the highest standards of professionalism and meritocracy so that others may emulate your conduct and management of the organizations you are entrusted to.
Na tukiangazia mengine ambayo hakika ni ya kutia moyo kwa Wakenya ni kuwa makongamano matatu ya kimataifa mwezi huu yatakayofanyika eneo la Pwani yanaashiria imani ya soko la kimataifa la kitalii, imani ambayo linalo kwa taifa hili la Kenya kuhusiana na kituo cha watalii.
Wadau wana imani kuwa mambo yanaimarika hasa wakati huu sikukuu zinapokaribia. Sasa wanaitaka serikali kuwajibika katika muundo msingi utakaorahisisha mambo hayo.
Wadau wa kimataifa katika soko la utalii wanakongamana mara tatu mwezi huu eneo la Pwani kujadili utalii. Hili linaashiria kuimarika kwa sekta hii hasa baada ya maagizo ya kutosafiri Kenya kuondolewa na mataifa ya ughaibuni, jambo lililoathiri soko la humu nchini.
Travel advisory or no travel advisory, I think the lesson it has taught us is that domestic tourism is definitely a driver for hospitality within the country.
We need to encourage more of the domestic market because they're the ones who are keeping us mostly going, especially with when we have issues with advisories and stuff.
Wadau sasa wanasema kuna nuru gizani kutokana na kwa upande mmoja wa juhudi za serikali za kuimarisha usalama na mazingira bora ya wadau.
You have so much confidence coming in from international airlines such as Qatar, who are now flying directly into Mombasa.
We love the staff. We love the place. We love the Kenyans. We love everything about it. What more can I say? Nothing. Nothing. It's just so lovely.
Sasa kinachosubiriwa na wadau ni uwajibikaji wa serikali katika kuimarisha miundombinu ambayo ni changamoto kubwa.
Tunaona itakuwa ni ubora zaidi kama Dongo Kundu ingeharakishwa ikafunguliwa, kwa sababu hii kuvuka vuka feri wakati mwingine inachukua muda, wageni pia wanasimama muda mrefu pengine kusubiri.
Once the road is done, and also there are plans with putting up the port, the Shimoni port, that will really sort of open up Shimoni. It becomes a bigger town and it also creates a lot of jobs.
Muda mwingi hupotezwa kwa waelekeao kusini mwa pwani katika kivuko cha Likoni, jambo lililopelekea pendekezo la ujenzi wa daraja la mabilioni ya pesa kupunguza msongamano. Mradi wa vigari vinavyotumia umeme kupitia nyaya za umeme kwa juu pia ulipendekezwa na kutiwa saini. Hili litarahisisha usafiri kutoka eneo moja la Mombasa hadi kuvuka kwa wanaoelekea kusini mwa pwani. Harit Salim, NTV.
Naam, hakika inatia moyo kuona sekta ya utalii ikiimarika, juu ndio inatuletea mapato hapa nchini. Naam, tukisalia katika taarifa ambayo inafungamana na hiyo ni kwamba usalama katika maeneo ya pwani umeimarishwa vilivyo kwa ajili ya kongamano la 79 la sekta ya utalii ambalo ni la kwanza kuwahi kufanyika humu nchini.
Kulingana na kamati ya usalama ikiongozwa na kamishna wa kaunti hiyo Evans Achoki, maafisa wa polisi wameimarisha doria ili kuhakikishia usalama zaidi wadau 500,000 ambao watafika humu nchini kuhudhuria mkutano huo.
We will deploy adequate security 24/7 round the clock to ensure that Mombasa, everywhere in Mombasa, is saturated with the police officers, with enough security, both in uniform and in plain clothes.
Mwanafunzi wa darasa la 5 katika eneo la Makongeni Thika ambaye alikuwa anadhaniwa kuwa ametekwa nyara amepatikana. Masi Wagio, mwanafunzi wa shule ya Reverend Manzo AIC, amepatikana leo katika kituo cha polisi cha Thika Magharibi.
Kulingana na mamake, Masi alikuwa anatembea kuelekea nyumbani lakini alipotea njia na hakujua alipokuwa. Masi alisaidiwa na mwanamke ambaye alikutana naye njiani. Mwanamke huyo alimpeleka katika kituo cha polisi cha Thika ambapo alitambuliwa na mamake. Mwalimu mkuu wa shule anakosomea Masi ameeleza furaha yake ya kupatikana kwa mwanafunzi wake aliyekuwa amewatia wasiwasi.
Huyu mtoto alijikuta akitembea vile mtoto anatembea bila kurudi, akatembea polepole mpaka akajikuta kwa town. Lakini juu kulikuwa usiku, alikuwa amesahau namba ya mama yake, wakampeleka police station.
Dakika 20 zimekatika baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Tunakwenda mapumzikoni, tutakaporejea taarifa zaidi.
Jumapili hii katika mechi ya marudiano ya kufuzu kombe la mataifa Afrika mwakani nchini Cameroon. Akizungumza katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani mapema leo asubuhi, naibu rais William Ruto amethibitisha kwamba serikali ililikabidhi shirikisho la FKF shilingi milioni 25 kwa ajili ya maandalizi ya Stars dhidi ya Ethiopia. Harambee Stars ambayo ilirejea nyumbani jana jioni kutoka Ethiopia tayari imeyarejelea mazoezi yake hapa Kasarani kabla ya kuivaa Ethiopia kesho kutwa kuanzia majira ya saa 10 alasiri.
The allowances that were expected for this match to move on, though it delayed initially, but all the monies now have been released by yesterday. A total of 25 million shillings is now available for you guys to prepare for this match, and all the other allowances will be paid. And going forward, we know we have two commitments we have made. One is that we must have an official bus for Harambee Stars. And I want to commit that next month that bus will be available for your use. Secondly, we did agree that if you do what you must do, you know what we agreed. What did we agree? Hiyo. Kumbe hamjasahau. Ndio nimekuja hapa kuthibitisha ya kwamba mkifanya hivyo, if you give us this win, the government of Kenya is going to give 50 million shillings to Harambee Stars.
Aliyekuwa bingwa dunia katika urushaji mkuki Julius Yego ameiomba serikali kuchukulia michezo kwa uzito mkubwa. Yego ameitaka serikali kuwajibika na kuwalipa wanamichezo marupurupu yao kwa muda unaostahili ili kuboresha sekta hiyo yenye uwezo mkubwa wa kutoa ajira kwa vijana.
The government should be more serious on these issues. Remember, some people here like Victor, the allowances that the team wants, Victor cannot be that, he cannot cry too much on that. But how about the local players? They need that money. They need that money because that's the only way they can get the money. And then, of course, you have to know that sport is money. We don't have to pretend that they are playing for the national team, but they need to be paid. It's the responsibility of the government to pay these people. And it's a shaming, of course, the government always say they support sports, but when a coach hasn't been paid, the players haven't been paid. Of course, even us, we have complained too much for at least we have been making complaints about not being paid. Of course, even us, we haven't been paid for the Asaba CA this year.
Naye mshambuliaji wa Harambee Stars Michael Engineer Olunga taratibu ameanza kuyazoea maisha yake ya ligi kuu ya Japan na kuichezea klabu yake ya Kashiwa Reysol.
Yako vizuri, si mabaya. Japan league nzuri, ukiangalia hata timu yenyewe katika kombe la dunia lilifanya vizuri, wachezaji wale pia wazuri. Kwa hivyo kama mchezaji unahitaji pia challenge saa zingine, na mi nashukuru Mungu manake nimeweza kuingia pale, nimesettle haraka haraka na sahii mambo si mabaya.
Asante.